Nilisema ya kwamba wakati tunafanya maendeleo sehemu zingine za Kenya, tunajenga stadium kubwa Nairobi, tunajenga stadium kubwa Eldoret, tunajenga stadium kubwa Kisumu, tunajenga stadium kubwa Kakamega. Mimi nawauliza watu wa Taita Taveta, tukijenga stadium kubwa hapa Voi iko makosa? Kuna wengine wanatuambia ati iko makosa kujenga stadium hapa Voi. Eh? Mimi nashangaa sana. Sijui kama tunaelewana. Hiyo stadium nijenge nisijenge? Tujenge stadium ama tusijenge? Mnasema tuendelee? Mimi niwaulize wale wa kule Nairobi wanasherekea stadium yao, wale wa Mandera wanasherekea stadium yao, kule Eldoret wanasherekea stadium yao, Kisumu, Kakamega, Migori, Mombasa tunajenga stadium kubwa kuliko hii ya Taita Taveta County, kwa sababu kule Mombasa ndio city kubwa. Nyinyi mnasema tuendelee na maendeleo ama mnasemaje? Tuendelee. Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba kwa mambo ya uchukuzi, tuko sisi watu wa hapa Taveta hasa, sisi ni wakulima sugu sana. Hapa tuko na mchele, hapa tuko na ndizi, hapa tuko na maziwa, hapa tuko na ng'ombe ya nyama. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukasema wacha tujenge reli tuunganishe wafanyabiashara wa Tanzania na Voi, ndio tupeleke mambo iende Mombasa ikipanda. Ni makosa kujenga reli hapa Taita Taveta? Eh? Tuendelee na hiyo reli. Mimi nataka niwaambie reli tutajenga. Kwani watadu? Eh? Reli tujenge ama tujenge bana? Na kwanza hiyo reli hatujengi tu, tutaweka station. Tunaweka station Voi, tunaweka station Mwatate, tunaweka station Maktau, tunaweka station Bula, tunaweka station hapa Taveta. Kwani watafanya nini? Kwa sababu tunataka hiyo station, katika kila station wananchi wanaweza kuteremka, turahisishe usafiri na pia tupandishe mali yetu tupeleke sokoni. Ama namna gani bwana? Ili watoto wapate nafasi ya kusoma sawa sawa, tukasema tutaajiri walimu tuzibe ile pengo ilikuwa imewekwa ya walimu wachache shuleni. Leo tumeajiri walimu 100,000. Mwisho wa mwaka huu tunaajiri walimu wengine 20,000. Hapa Taita Taveta County kufikia sasa tumeajiri walimu 957 in the last 4 years, na wengine tutawaajiri mwisho wa mwaka huu ili watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Na ni kwa sababu nilisema nitatimiza wajibu wangu kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Vile vile tumepanga vizuri vile watoto wetu wakienda kwa TVET, waende KMTC, waende university, pia wapate nafasi ya kusoma na tuwe na pesa ya kuwasomesha. Na sababu hiyo ndio tulibadilisha ile funding model ya zamani ambayo ilikuwa imegandamiza ma university zetu. Sasa tuko na funding model mpya na tumeongezea kuiboresha zaidi. Sasa nimeirudisha bunge, hawa kina Bwire na wabunge wenzake watapiga msasa, ndio kuanzia mwaka ujao tuwe na pesa ya kutosha. Hakuna mtoto tena ambaye ataenda university ama aende TVET ama aende KMTC ati akose nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya pesa. Tutakuwa tumeweka mpango ya sawasawa, mtoto tena asipimwe ati kwa uwezo wa mzazi wake kumsomesha kwa university. Hapana, mtoto apimwe na ile akili ako naye ya kusoma university. Mambo ya pesa tutasimamia kama serikali. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo ndio tunatafuta, kwa sababu tunataka mtoto wa yule aliye chini na yule aliye juu wapate nafasi sawa na wapimwe, sio kwa mambo ya uwezo wa mzazi. Hapana, iwe ni uwezo wa mwanafunzi mwenyewe. Ile course amepita, kama ni ya udaktari aende asomee udaktari, kama ni ya engineering aende asomee engineering, asiende kutafuta course ingine ati kwa sababu course ya udaktari iko na bei ghali. Hapana.
We want to make sure that all our children have equal opportunity wakienda katika mauniversity zetu. Mimi nawauliza nyinyi, mnaongea maneno mingi, hii yangu nimefanya, yenu ni gani? Mtueleze yenu, wachana na ya William Ruto. Semeni yenu, ajenda yenu iko gani? Maono yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu wengi mkiwasikiza wakikuja hapa Voi ni makelele. Oh, sijui Kasongo, oh, sijui one term, oh, sijui must go. Sasa hii must go ni nini? Ni barabara ama ni nini? Sijui kama tunaelewana. Hawa watu wako chini tu sana, wako chini sana. Na unajua hawa watu ni wa kupangwa, hawa watu ni wa kukodeshwa, hawa watu ni wa kutumwa, hawa watu ni wa kulipwa. Wameambiwa endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine. Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza mkipinga hiyo William Ruto anafanya, yenu ni gani? Eh? You have no alternative. Kazi yenu ni kupinga. Alafu mnatafuta uongozi, mnatafuta uongozi ya kupinga. Na maendeleo ya Kenya itasukuma na nani? Sijui kama tunaelewana jameni. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nawarai ndugu zangu watu wa Taveta, na mimi nataka wacha nimpongeze huyu wa kujaa. Huyu wa kujaa, kama kuna kitu moja huyu wa kujaa amefanya na bidii ni kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa Taita Taveta wamejisajili ndani ya SHA. Watu wa Taita Taveta County waliojisajili ndani ya SHA ni wananchi 245,000 kati ya wananchi 340,000, yaani 73% ya watu wa Taita Taveta County tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Kwa Kenya mzima, Taita Taveta County ni county number 8 kwa kusajili out of 47. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Taita Taveta jameni. Tunaelewana? Na kwa mwaka moja na nusu ile pesa tumetumana ilipwe wale wananchi wameenda hospitali ni milioni 950 ambayo tumetuma katika health centers, dispensaries na mahospitali kulipia gharama ya hawa wananchi. Na unajua kuna watu wanasimama kwa majukwaa, mtu ambaye mwanasiasa hajajiandikisha kwa SHA kwa sababu wako na comprehensive cover, hajaenda hospitali kutumia ile SHA, kazi yake ni kusema SHA haifanyi. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wa kuongea porojo kwa jukwaa, kujeni, teremkeni chini, kujeni uliza hawa wananchi ambao wameenda hospitali. Mutasikia mama fulani amelipiwa shilingi fulani na SHA, kijana fulani amelipiwa, jirani wetu fulani amelipiwa, mwalimu fulani amelipiwa. Ni kweli ama si kweli? Wale watu shukeni chini bana. Na wengine wananiambia ati oh, kama SHA ingekuwa inafanya hamungekuwa mnasema inafanya. Mimi nataka niwajibu, kama matapeli kama nyinyi, waongo kama nyinyi, hamungekuwa mnasema ati SHA haifanyi na hamujui na hamujaitumia na hamujajisajili, hatungekuwa na haja ya kusema SHA inafanya. Lakini kwa vile nyinyi mnaendelea kusema haifanyi, sisi tutazidi kuwajibu mpaka muelewe ya kwamba SHA inafanya na hawa wananchi ndio mashahidi ya kujua ya kwamba inafanya. Mmenieleza ya kwamba mnataka mambo ya machungwani hapa, si ndio? Na mambo yenu ya hapa, kuna watu wanawatishia. Mimi nataka niwaambie kama watu wa pwani, hii pwani iliteseka miaka nyingi na uskwota, na niliwaagiza na niliwaeleza ya kwamba maneno ya uskwota hii pwani tutamalizana naye. Hakuna serikali tunangojea imalize, ni hii, si ndio? Tayari nimeweka pesa bilioni 10 ya kulipia hawa watu mabwenyenye wote hawa ambao wanatusumbua, na tayari nimeanza hiyo program.
Mwezi wa 9 mimi narudi hapa Taita Taveta na titles zenu za watu wa hapa. Tayari titles ambazo tumepata ni titles karibu 45,000. Tunazisukuma zile zingine vile mumenieleza. Hii shamba yenu hapa, shamba ya Machungwani, tunajua mwenyewe, tutazungumza na yeye alafu tuone vile tunaweza kupatia yeye pesa kidogo, awachane na hii shamba, tugawie nyinyi hii shamba, kila mtu achukue title deed yake. Tumeelewana? Na hiyo shamba ya ndugu yangu Mheshimiwa Peter Shake amesema pia hiyo tunatengeneza title yake, iko kati ya zile titles ambazo tunatengeneza ya watu wa Taita Taveta. Na kwa Coast kwa ujumla tunapanga na tayari usorovea inaendelea. Nikirudi hapa mwezi wa 9 tunapatiana titles kutoka hapa Taita Taveta mpaka Lamu, na titles tuko nazo ya watu wa pwani. Kukomboa hii pwani kutoka kwa matatizo ya uskwota ni karibu titles 500,000 ambayo tunatengeneza kwa sasa. Tuhakikisha kwamba hii dunia yote tunaibadilisha na tuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata nafasi yake ya kufanya biashara yake akiwa na hati miliki ya mahali anapoishi, asiishi pale akiona nyuma na mbele akiwa na wasiwasi kwamba atafurushwa na mtu yeyote. Kenya haibadilishwi kwa fitina ama porojo ama maneno matupu ya siasa. Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nikasema ya kwamba ili kupatikane nafasi ya ajira katika taifa letu, ili tuweze kujenga kila sehemu ya Kenya na tuache siasa ya zamani ya chuki na ukabila na ubaguzi, tukasema tuwe na mipango ambayo inafika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo hapa Taita Taveta County tuko na bilioni 12 ya affordable housing inaendelea. Hata yetu ya Taveta hapa imeanza, ya Wundanyi imeanza, ya kule Voi inaendelea. Na nikirudi hapa mwezi ujao, mwezi wa 10, ya Voi iko tayari. Mimi nitakuja kupatiana vifunguo kwa sababu wananchi wa hapa Taita Taveta wamezinunua tayari. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Masoko tunajenga 7 mpya hapa Taita Taveta County. Wakati nimeketi chini na hawa viongozi, tumekubaliana tutaongeza soko ingine 3, ndio tuhakikisha kwamba kila sehemu wale mama mboga, wale ambao wanafanya biashara pale, wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima, mahali kuna usafi. Hata pale tuweke storage, tuweke cold room, ndio mazao yetu ya shambani ikipelekwa sokoni isiharibike. Tunaweza kuuza pale wiki mzima ama hata wiki mbili, kwa sababu ile inabaki tunaweka kwa cold room, kesho bado iko fresh. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Watoto wetu ambao wanasoma kwa TVET na university yetu hapa ya Taita Taveta tunajenga hostels. Hii Taveta yetu hapa ile KMTC tunajenga hostels. Tunajenga hostels ya watoto 5,500 hapa Taita Taveta County. Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3.5 ya kujenga hizo hostels. In total we are using 15 billion shillings in Taita Taveta County kujenga affordable housing, kujenga hostels na kujenga masoko. Na vijana wetu zaidi ya 2,500 wanafanya kazi katika hiyo mambo ya affordable housing. Mi nashangaa kuna watu wanasema ya kwamba sijui housing tunakula, oh, sijui soko tunakula, sijui hostel tuna. Wewe unafikiria hawa watoto wetu 2,500 mainjinia, accountants, wale quantity surveyors, electricians, electrical engineers, plumbers, carpenters, wao unafikiri tukiwalipa pesa hawaendi kutumia kukula pesa ya hiyo? Wale watu wako chini sana bana. Maneno ya kiangazi ambayo tumepata, vile viongozi hapa wamesema kuna sehemu ya Kenya imepata ukame, hasa kule North Rift na mahali ambapo tunatumia sana sana kuzalisha vyakula. Mimi nataka niwatangazie tukiwa hapa Taita Taveta County ya kwamba serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba tutatoa pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbegu ya mahindi By 50%. Ile mfuko ilikuwa inauzwa shilingi 300 itauzwa sasa 150. Na pia tumetoa pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 2500, sasa tunapunguza ikuje 2000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo tunatarajia hii ya kuanzia mwezi wa 10 kuelekea mbele. Mimi nawauliza wakulima wetu watumie hiyo nafasi ya mvua hiyo, tupande turudi shambani, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, ndio tusipate njaa katika taifa letu. Kwa hivyo, I am making an announcement to all our farmers. From next month, in the next 2 weeks, we are going to subsidize maize seeds by 50% and reduce the cost of fertilizer by another 500 shillings, so that a bag that was selling at 2,500 is going to be sold at 2,000 from the next 2 weeks, so that we can encourage our farmers to use the rain that is coming so that we can grow more food and make sure that we stabilize our food security in the Republic of Kenya. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kugawanya wananchi, tunataka siasa ya umoja. Na unajua kuna wanasiasa wako na akili kidogo, wanakuja hapa wanagawanya wananchi, wanatuletea ukabila, wanatuletea chuki, wanatuletea migawanyiko. Wanasema hawa ni cousins, hawa sijui ni traitors, hawa ni wasaliti, wale ni maadui. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Those people hawapaswi hata kuwa viongozi sijui wa kijiji ama dimbwi la maji ya kuosha ng'ombe. Those are useless people. Ama namna gani? Unaona mpaka pastor anasimama hapa anasema ati tunaambiwa hapa ati sisi ni wageni. Hakuna mtu mgeni ambaye ni Mkenya katika taifa letu la Kenya, any part of the Republic of Kenya. Sisi wote ni ndugu moja. Ama namna gani jameni? Si ndio? Tushirikiane, tukae pamoja, tuungane. Kiongozi hawezi kupimwa kwa kabila yake, anapimwa na ile kazi anafanyia wananchi. Ama namna gani jameni? Si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua sisi wote? Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Mimi nauliza nyinyi, saa ile mnachagua mbunge, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na kabila yake ama na kazi? Mnampima na fitina ako nayo ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Ajenge reli, ajenge barabara, ajenge soko, ajenge housing, aweke watoto shule, ajenge, aweke SHA, watu walipiwe. Hiyo ndio scorecard. Ama namna gani? Na leo inaonekana wazi, si ni kweli? Barabara hapa Taita Taveta, hii barabara ya Njukini kwenda Ilasit mpaka hapa Taita, mpaka hapa Taveta, si ilikuwa karibu miaka 10? Leo si inatembea kama risasi? Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Yes, barabara ya hii ya kutoka Bura ndogo hapo, ama ile Bura yenyewe, Bura Station, kupanda kwenda Wundanyi alafu iteremuke iende kwa Msao. Hiyo barabara ilikuwa imekwama miaka karibu 8. Ni kweli ama si kweli? Leo nilikuwa pale wakati nafikiri miezi 2-3 iliyopita. Hiyo barabara inatembea mbio sana. Tumeweka barabara hiyo pesa ya kutosha, tumehamasisha ule contractor, hiyo kazi inaendelea. Barabara yetu hapa ya kutoka Taveta kwenda Eldoro, si namna hiyo? Hiyo barabara ilikuwa imezimika. Hiyo barabara tumeanzisha mpaka tumemaliza. Mimi nataka nikuje hapo, nikuje nifungue hiyo barabara isonge mbele. Huyu Haika ananiambia hiyo barabara kuna kona fulani hapo ya kwenda Ngutini. Natakana iende pale Ngutini. Na nimesikia alikuwa ananiambia jana nataka hiyo barabara iende. Sijui yako na biashara gani Ngutini pale. Lakini nitaona vile nitafanya. Tunaelewana jameni? Hapa hapa Taita Taveta County, watu wa hapa waliuliza serikali zote ati barabara ya kutoka Voi kwenda Sagala Hiyo barabara ilizungumziwa miaka mingi, ilisemwa na serikali zote. Mimi nataka niwatangazie sasa, niko na pesa na contractor yuko pale, tutawajengea hiyo barabara. Tunaelewana? Watu wa Kasigau kule mwisho, nilikuwa Kasigau wakati mmoja, nilienda kule na ule muungwana alikuwa anaitwa Dan Mwazo, alikuwa mbunge wa sehemu hiyo wakati mmoja. Pia waliniuliza ya kwamba wanataka barabara ya Maungu kwenda mpaka Kasigau. Hiyo barabara tena tumepata pesa yake, tumepata contractor na sasa imeanza kujengwa. Asanteni sana kwa imani yenu. Mimi najua wengi wenu, kulingana na maagizo ya neno la Mungu, mnatuombea, mnaombea taifa letu la Kenya, mnatuombea viongozi wote, na hasa mimi mnaniombea. Nasema asante sana, nasema asante sana.